Yaa Salaam TV.
Mlichokifanya si kitu kidogo sana katika mazito mliyoyabeba. Kuna wengine watoka Mkinga, wengine watoka Boma. Tumwangalia Sheikh Muhammad Abdi toka Boma, kwa historia ya Boma navyojua, mmechukua uzito mkubwa sana mpaka kufika hapa, na itokea juzi yupo anakwenda anarudi, leo amekuja na kikosi kingine kipya. Yote ni madhila anayopatana nayo ya safari, na safari si kitu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asafaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu katika adhabu. Lakini Sayyidina Ali karamallahu wajhahu asema lau samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika, lau sikumsikia Mtume kusema hivi ya safar qit'atun min al-adhab, lau kama hakumsikia Mtume asema la qultu al-adhabu qit'atun min as-safari. Tumekumbana na adhabu kutokea juzi, mnakuja. Kwa nini tusiwape pole? Na kila siku mwaja na kukumbana na matatizo, pole. Lakini pia niwape pongezi kwa kutekeleza wajibu wenu kwa uzuri zaidi. Mmetekeleza wajibu wenu kwa uzuri zaidi. Kwa sehemu hii mnastahiki kupewa pongezi. Mmefanya vizuri zaidi. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mmefanya vizuri, Mungu awalipe malipo mazuri, na kwa malipo haya hiyo ni sababu ya kwenda kuingia katika pepo yake tukufu. Pia tuwaombe radhi sisi tuliokusanya kusanya tukaandika barua, tuna hadhara, njooni ili ije kuwa hadhara. Kutakuwa kuna sehemu katika sisi tumemkosea mmoja wao katika sisi, yoyote mmoja amefanya la kumfanya yoyote katika nyinyi, mtusamehe. Si makusudio kwamba tukuandikie barua uje hapa alafu tuje tufanyie kero za kukukera. Si makusudio, bali ni yale yale maumbile ya kibinadamu. Tusamehe hilo. Kwa kuwa tumetaja sehemu katika pongezi, basi pongezi ni sehemu katika kushukuru. Tunawashukuru sana, mmetufanyia hisani kubwa sana. Niongeze kusema kwamba Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema. Lakini pia benchi kuu nilipe jukumu la kutuombea Mwenyezi Mungu sisi tulioandaa hadhara hii na kila mmoja aliyefanisha hadhara hii kwa namna yoyote ile, ima ni kwa kauli, ima ni kwa kitendo, ima kwa lolote, kwa nia ya kufanikisha lengo hili, mkuombea Mwenyezi Mungu awaunganishe zaidi nyoyo zao, ili tuweze kuendelea kuyafanya pamoja nao mwakani na mwakani mpaka mwisho wa pumzi zetu. Benchi kuu nawachia nafasi hiyo, Mtuombee Mwenyezi Mungu sote pamoja na hawa ambao hawakuja, hata kama ametuma shilingi 200 kwenye simu, fanyeni hivi, au ametoa fikra, fanyeni hivi, hao pia muombee Mwenyezi Mungu, Mungu awafanikishe mambo yao. Kwa niaba ya sahibu al-maqam Sheikh Mujahid ameshauri leo kwa hadhara ilivyokuwa isifike mbali sana, kwa sababu imekuwa tamu sana. Ikisema maneno mengi yaweze kuharibika. Amenishauri azungumze mmoja tu, naye ni Sheikh Samir. Sheikh Samir, tafadhali, nafasi hii ni yako, pamoja na machofu yote uliyoyachukua kutoka safari za mbali, ukawania ili mradi ifike, basi nafasi hii pia ifanyie kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki kwa mara nyingine tena tumekutana katika hadhara yetu hii kutekeleza ada yetu ya kukutana katika viwanja hivi kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kuitukuza ilmu na kuzidi kupahui mahala hapa, kwa sababu hadhara hizi zinahui mule mahala ambamo zinafanyika, hasa inapokuwa ni mahala mlimoandaliwa kwa ajili ya vijana kuchukua ilmu kama mahali hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie amali yetu hii, lakini pia tunamwomba aidumishe mpaka siku ya Kiyama amali hii ya maulidi na kituo hiki na muasisi. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri huko aliko, amghufirie madhambi yake, na tunaamini kwamba yote yanayofanyika hapa yanamfikia, thawabu zake zinamfikia. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu tutakapoondoka katika ulimwengu huu tuwe tumeacha athari kama hizi, basi kama sio ya namna hii, lakini ya namna yoyote ile, sababu kila mmoja anao nafasi hiyo, akiwa ni shehe, akiwa si shehe, unaweza ukaacha athari kwa kutoa wakfu mali yako yoyote, unaweza ukaacha athari kwa kuchangia, pengine huna hata kile cha kutoa wakfu, lakini waweza ukachangia katika mahali ambapo panatengenezwa amali ya kudumu, sadaka jaria kama hii na mfano wake. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kila mmoja wetu atakapoondoka katika ulimwengu huu huwe kuna alichokiacha ambacho kinakuwa kinatupatia faida. Ndugu zangu, yote haya tuyafanyayo ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndiye aliyeletwa katika umma huu wa mwisho, umma.
Wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka ewe Muhammad ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu, alamil insi wal jinn. Mwanzo mwanzo kabisa ulimwengu wa watu na majini, ambao Mwenyezi Mungu amewahusu kwa kuwataja na kusema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba watu na majini ila waniabudu. Na Mtume ndio kajafundisha hizo ibada na kaja kufundisha njia ya maisha ambayo tukiishi kwa njia hiyo basi tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia na alam ghairi al-insi wal jinn, ulimwengu wasiokuwa watu na majini, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehema kwao kwa namna moja ama nyingine. Yapo ambayo yametudhihirikia wanadamu kuwa Mtume ni rehema kwa wasiokuwa watu, na yako mengine ambayo hayakutudhihirikia, lakini inatosha kabisa aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin kuwa inafahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa kila kilimwengu, si kwa watu tuna majini, ila watu na majini ndio ambao wamekalifishwa matendo ya kuyatenda ya heri na wamekalifishwa mengine ya kuyawacha ya shari, na wameandaliwa malipo baada ya kutoka katika ulimwengu huu. Yapo malipo ambayo tutakwenda kulipwa. Wale waliotenda mema watalipwa mazuri, na walioishi vibaya katika ulimwengu huu watakwenda kuadhibiwa. Kwa ndugu zangu, rehma hii ikiwa ni rehma kwa walimwengu wote, lakini kwa sisi wanadamu hatutoipata ila kwa kumshika vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyashika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutenda pale alipoamrisha na kuacha pale alipokataza. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi ambao wameamini. Khitabu hii ni ya waumini. Kuna mahali Mwenyezi Mungu huwalingana watu wote, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na mfano wa hivyo. Naona katika aya mbili hizi Mwenyezi Mungu analingana watu wote kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, maanake kumwabudu peke yake, basi na kumchanganya na kingine chochote, basi na kumshirikisha na waungu wengine. Lakini katika aya hii ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Hawa sasa ni wale ambao tayari wameamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kuabudiwa peke yake. Hawa ni wale ambao tayari wamekubali kutii na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale aliyoyakataza. Maanake ni sisi tunaoingia misikitini, ni sisi tunaofunga Ramadhani, ni sisi ambao wenye uwezo kuhiji, wengine wenye mali kutoa zaka, ndio tunaolinganwa hapa, kwa sababu imani inadhihiri katika matendo. Ndio maana kila penye kiaga cha waumini kupewa malipo au kutiwa peponi, utasikia alladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na wakatenda amali njema. Kwa hiyo tunaambiwa tuingie katika Uislamu hali ya kuwa wote, tuingie katika hukumu za Kiislamu zote, tuingie katika taratibu za Kiislamu, taratibu za Uislamu zote, kwa maana tusiache maamrisho ya wajibu hata mara moja, na tusitende yaliyoharamishwa hata dakika moja.
Upumzi wako mmoja usipotee ukatumika katika yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wajibu wetu, na hii ndio sura ya muumini. Muumini atakiwa afikie hapo kwenye kwamba sasa yeye habari ya yale makatazo yale ile sio mambo yake hasa. Kinyume na tulivyo sisi Waislamu wa leo. Waislamu wa leo na hawa nasi nazo zina nafasi yake. Mtu anaweza akatenda lililoharamishwa, lakini eti anatahadhari, Mungu anajua hali yangu bwana, mimi sina shughuli ya kufanya, mtaji ningepata wapi kama sio huu kwa kualika? Anajua kabisa kwamba mwanawe anauza mwimbi, lakini analetewa hela. Sasa mimi sina kusaidia, ni huyu tu bwana. Anakula hela ya mwimbi mzee. Anajua kabisa kwamba binti yake hana mume, hajaolewa wala hana hata mchumba, angalau kwa labda kuna mchumba abembeleza bembeleza baba mkwe, lakini binti huyu ambaye hana hata mchumba anakuletea pesa, anakununulia nguo, unapokea. Anatoa wapi? Haya ndio matatizo yetu tuliokuwa nayo. Hatuna yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, lakini amedhamini riziki zetu. Katika hii aya, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni, na sikuumba watu na majini ila waniabudu. Mwenyezi Mungu ametaja vitu kadhaa, akasema ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imuni. Angalia kwanza vitu viwili hapa, ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao riziki yoyote, wala sitaki kunilisha mimi wao. Kumlisha hakuingii katika kumpa riziki, unaingia kwa ma uridu an yutimuni, basi al-atfu yaktadhi al-mughayara. Wala darasani kidogo tuangalie hapa, al-atfu yaktadhi al-mughayara, atfu inahukumilia kutofautiana maatufi na maatufi alayhi. Kwa basi hii riziki aliyotaja hapa nyuma, ma uridu minhum min rizqi, sio ile ya kumlisha yeye, na tukizingatia kwamba hiyo riziki yenyewe ni nakira, fisi yake ni nafi, tena imetanguliwa na harfu jari ambayo tunaweza tukaita zaida, pengine taakulu wanaita sila. Min rizqi, badala kusema uridu minhum rizqa, asema min rizqi, maanake sitaki kutoka kwa riziki yoyote. Hii ni kwa ajili ya taakidi la umuhimu kwamba riziki yoyote ya kujiruzuku yeye niliyemuumba, ya kumruzuku mwanawe, ya kumruzuku mkewe, sitaki riziki hii itoke kwake. Kwanza sitaki yeye mwenyewe na watu wake kwamba wajiruzuku wao, lakini pia mauridu ayutimuni, na mimi pia sitaki wanilishe, sina maslahi yoyote kutoka kwao. Maanake sitaki wajinufaishe wala waninufaishe. Akatoa kama ufafanuzi, akasema inna Allaha huwa razzaqu, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye Razzaq. Kwamba sitaki wajiruzuku, sitaki wawaruzuku watu wao, nitawaruzuku mimi. Asema inna Allaha huwa razzaq, ametumia Allah, tamko lake hili ismu adham, lafdhul jalala, kuonyesha taadhima ya hili yalisemalo.
Kuonyesha kwamba yeye ndiye ategemewaye kwa utukufu wake alionao, badala ya kusema ana razzaq wama uridu an tutimuni inni razzaqu, sema hivi, lakini anasema inna Allaha huwa arrazzaq, kwa sababu arrazzaq amefanya maarifa ni habari, akaleta na huwa inna Allaha huwa arrazzaqu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuruzuku mno. Kama tukijalia ni mubalagha, au Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kunasibishiwa kuruzuku, tukisema ni ya nisba ambayo ni aula zaidi, kwamba hakuna mwingine aruzukuye. Maanake mubalagha unafahamisha kuzidiana, sio? Sasa kungekuwa kuna mwingine anayeruzuku, basi ungekuwa mubalagha, lakini hii ni ya nisba, yeye ndiye anayenasibishiwa kuruzuku, tena ni dhul quwwa, ana nguvu. Kwa tumesahau sisi sasa kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeturuzuku sisi, kazi yetu ni ibada tu, hizi nyingine ni asbabi. Hii haikanushani na asbabi, kwamba kama una duka lako ukauze, ukimtarajia Razaki akupe riziki, lakini isisababishe ukaacha ibada. Una shamba lako kalime, huku ukimtegemea Razaki ya kuruzuku, lakini shamba lile lisikufanye usiswali. Una kibarua chako kakifanye, lakini kifanye huku ukitegemea kwamba Razaki ndiye anayekupa riziki, sio kile kibarua. Isikaa tena leo tajiri yako akakutoa kwenye kazi yako ya kuuza nguo akakupeleka baa ukauze pombe, ukae meneja kwenye ile baa, kwa sababu wewe ni ustadhi, usikae pale kaunta, lakini utakuwa ndio meneja, unahesabu zinazotoka store na vile ukileta mzigo mpya wewe ndio utakuwa ukiorodhesha, ukiandika uko zako nyuma huko. Usifanye hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio Razaki. Kama kibarua kimekupa kwa tajiri huyu, basi acha hiyo kazi, katafute mwingine kama yupo, au katafute kijishamba ulime. Sio Mwenyezi Mungu ndiye Razaki. Sio tena mzee unatolewa dukani wapelekwa baa na uradi, maana sasa nitafanyaje bwana, hali yangu ndio kama hii, mimi maskini ya Mungu, sina mtoto wa kumtegemea, tajiri ndio huyu, kakusudika kaka kwa kunifanyia hivi. Kwa ala kulli hali, ndugu zangu, udkhulu fi silmi kafa, tuingieni katika Uislamu wote. Masuala ya riziki haya tuvaaneni na asbabi za riziki za halali. Hizi za haramu hizi hakuna udhuru kwamba kwa udhuru huu hii riziki ya haramu naweza itafuta, hakuna udhuru. Lakini pia vile vile hawa nasi tupambaneni nazo, maanake unaweza ukawa unaswali sana lakini hukosi kimada. Yana Waislamu wengi pia hawa misikitini hawa na wengine maustadi hasa, tena kibaya zaidi maustadi wengine mpaka wanafunzi wa madrasa pia wafanya na ubaya, wengine mpaka wake wa wazazi, yaani wake wa wazazi wa kiume au wazazi wa wanafunzi wao. Hivi vitu jamani ni hatari sana. Na kwa kumalizia tu kwamba sisi waalimu ndio tuwe ni chachu ya haya mambo. Wewe ukishakuwa mwalimu au mwanafunzi wa madrasa, hiyo umejiweka mahali pagumu sana. Mwenyezi Mungu ndo akakuweka, lakini wewe pia una irada kujisikia. Kwa nini usiende gonga debe kule Kange au stendi pale 12? Ungeweza mwenyewe ukachagua, mimi nitakuwa mgonga debe, mimi nitajifundisha huko VETA niendeshe nini daladala, au pia kama nikikosa naweza nikachukua Bayoda mwenyewe nikaendesha Bayoda iliyo Muhammad mkokoteni, tafute mkokoteni wangu niendeshe. Kwa nini usichague kuendesha mkokoteni? Umechagua kwamba wewe ukae madrasa usomeshe watu, wakuletee watoto wasomeshe. Sasa ile usiichukulie kwamba ni sehemu tu ya kupatia viriziki vidogodogo, maanake madrasa utalalamika kwamba hali ngumu, lakini sio sana aliyekaa bure.
Wewe uliye madrasa wewe, aweza pita mzazi akwambia mzee, hii samaki hiki. Wewe uliye madrasa wewe za akajaliwa kwa bwana nataka warehemu wazazi wangu wapatie kiji 500. Sio sana ulikaa bure. Kwa hiyo sasa usijalie kwamba hii kwa sababu ni sehemu wapata vishilingi shilingi, wale wanafunzi wawaambie wakuleta hizo 2000 mbili, japo waleta kwa tabu, lakini zaletwa, waheshimika, ukaona kwamba ni sehemu tu kupatia heshima na riziki. Hapana, madrasa ni sehemu moja nzito sana. Wewe kuwa mwalimu una jukumu kubwa mno, maanake ukiwa mwalimu wewe uepuke sehemu zote za tuhuma. Ukiwa mwalimu wewe ndio uwe kigizo cha watu. Mtu akitaka kumtaja mtu mwenye tabia nzuri ambayo mwanawe aige, akutaje wewe mwalimu wa madrasa. Mwenyewe mtoto amuangalie mwalimu wenu bwana. Ushamsikia mwalimu wako siku moja kasimama na msichana kipembeni? Ushamsikia mwalimu wako siku moja kamdhulumu mtu? Ushamuona mwalimu wako siku moja yeye kasimama hata atizama mziki? Ushamkuta mwalimu wako kwenye kigodoro? Ushamuona mwalimu wako akila mirungi? Maana kama hii mirungi walimu pia wana ajabu kabisa. Mtu amvaa hoja anaweza kwambia hii lakini hii kule Hadhramuti kule kuna watu, kuna mtu akila hii aswali rakaa 100 kila siku usiku, lakini asipokula haswali. Sasa nasema kuna mtu akivuta bangi aswali kweli, ashavuta bangi. Hiyo mirungi ya huku kama watu wazima, watu wakubwa wala hatuwaingilii, pengine sio hii iliwa huku. Wazee ulivyoendelea sio sana na mirungi bure. Hii iliwayo huku kama itakuwa kweli huko watu wala watu wakubwa, sio hii. Hii ni ulevi, ndio maana ikaambiwa ina anasi. Kwani hiyo anasi nini? Anasi kwenye mirungi kama steam kwenye bangi, hamna tofauti. Kwa hiyo jamani, walimu, Allah Allah, tuwakatazeni wanafunzi wetu wasile mirungi, hali ya kwa sisi wenyewe tusiile. Sio tena mzee tena wewe bwana mwalimu ategemewa bwana, wakutu umejaza funda bwana, alafu watu hauni mwalimu wa madrasa hiyo hapo nyuma. Mnatufedhehesha bwana, mtafanya tuonekane sote twaila. Kwa alhasil, kila kile ambacho kinavuruga kichwa, kinakutoa katika hali yako ya kawaida, hicho bwana tukiacheni sisi walimu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika kusikia maneno na kuyatenda na kutendwa na kuyawacha na kuachwa. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب.
صلى الله عليه.
وأمطار الجود الإلهي على آل الوجود تفد، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
والقدرة كشفت بنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضع أمة.
اللهم صل وسلم عليه.
تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماق الممدود.
فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا، ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية.
صلى الله عليه.
فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق شبه الكمال من النور عن عمود، فبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود.
رب صل ثم سلم ثم سلم على النبي الهادي وكريم، على النبي الهادي وكريم، هادي وكريم، واهدنا يا رب.
اللهم يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا سلام سلمنا والمسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم قرب لنا كل خير، اللهم أبعدنا عن كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu mliohudhuria, nawaomba mkae mkao ule wa kupeana sadaka.
Ambapo sisi
Fedha imeombewa. Ombi kwa waandazi, ombi kwa waandazi ya kula, huenda ikawa wao wana haki zaidi ya kula kuliko sisi wenye hatuna chakula. Asidhalilishwe mtu kwa sababu ya chakula. Tafadhalini sana, tafadhalini sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaa Salaam TV.